Hatutoshiriki uchaguzi huo kwa misimamo yetu ile ile ambayo tumeitumia kutoshiriki chaguzi zingine kama Bunamara, kata ya Bunamara, jimbo la Bariadi, na tutatumia kwenye kata ya Bukundi kwamba hatutoweka mgombea yeyote yule. Wanachama na wafuasi wetu hawana haja ya kuendelea na kufuatilia uchaguzi huo kwa sababu sisi hatutoshiriki. Kuna baadhi ya watu wanatumia vibaya jina la chama chetu kwamba mimi ni mgombea wa Chadema. Tumekuwa tukisikia watu wakisema hivyo. Ukweli ni kwamba sisi hatujaweka mgombea, na chama mkoa tunatoa kauli hii kwamba hatutoshiriki. Yeyote atakayesema kwamba yeye ni mgombea wa Chadema, huyo ni tapeli kama matapeli mengine. Watakaoshiriki ni vyama vingine, lakini sio Chadema. Chaguzi hizi ni chaguzi ambazo zimo ndani ya utaratibu wa hovyo na wa sheria za uchaguzi ambazo kimsingi tumekuwa tukizikataa na mpaka sasa nadhani nchi nzima inaelewa kwamba kuna maandamano ambayo yanaendelea ya kupinga sheria mbovu ambazo zimeenda, ile miswada mitatu iliyopelekwa bungeni ambayo inazungumzia masuala sheria ya vyama vya siasa na sheria za tume ya uchaguzi. Kwa misingi hiyo, hizo ni sababu za msingi sana za sisi kutokuturuhusu kuingia kwenye chaguzi hii. Kwa hiyo mwanachama yeyote, kiongozi yeyote atakayeshiriki kwenye uchaguzi huu, huyo tutamuita ni msaliti. Amesaliti kauli ya chama na msimamo wa chama.